Kwingineko, kiongozi wa ODM Raila Odinga ameshikilia kuwa ajenda ya kwanza mwaka ujao ni kukamilisha masuala ya mchakato wa BBI ili kupata muda wa kukabiliana na changamoto nyingine zinazokumba wananchi. Wakati huo huo, viongozi wa ODM wamesema kuwa kushindwa kwao katika uchaguzi mdogo wa Msambweni hakuashirii kufifia kwa ODM katika eneo la Pwani.
Viongozi wa ODM wakiongozwa na kinara wao Raila Odinga walikuwa mjini Ukunda kutathmini utendakazi wao baada ya mgombeaji wao kushindwa katika uchaguzi mdogo wa Msambweni hivi majuzi. Ni katika kikao hicho ndipo Odinga alishikilia kuwa ajenda ya kwanza mwakani ni kukamilisha masuala ya BBI kabla ya kukabiliana na changamoto nyinginezo.
We hope that we can be able to push BBI and conclude it as quickly as possible. We want that before the mid of the next year, the referendum will have been done and Kenyans can move on with other things. We want also to ensure that other issues like that of the doctors and nurses which have been nagging are also concluded.
Lakini viongozi wa ODM wameshikilia kuwa hawababaishwi na kushindwa kwa mgombeaji wao katika uchaguzi mdogo wa Msambweni.
Sisi hatuwezi kutishwa na uchaguzi mmoja tu. Kuna uchaguzi inakuja hapa mbele. Tumejipanga na kuanzia mwaka 2021, 2021 mtaona ODM vile inakuwa kama kawaida ikielekea kwa uchaguzi.
Watu wanaofanya ama wanaofikiria kwamba hichi ndio kipimo cha umaarufu wanaota ndoto ya mchana.
Wakati huo huo, viongozi wanaoegemea kambi ya naibu rais Ruto wameshikilia kuwa kinara wao ana haki ya kusajili chama kipya cha United Democratic Alliance, kwani mustakabali wao umeingia doa katika chama cha Jubilee.
Tukiona shida ya Jubilee imekuwa ngumu sisi kuwa accommodated katika Jubilee, tuko na democratic right yetu kufikiria ya kwamba wapi some of the friendly parties ambaye ni coalition partners na Jubilee ambaye tunaweza simama na wao na tuanze kutafuta urafiki na wao. Na najua hii chama hii ya Wheelbarrow ambayo imekuja ni mojawapo ya machama ambaye ni marafiki wa Jubilee.
Mheshimiwa Ruto ana uhuru kuwa katika chama chochote. Sisi tuko katika chama cha Jubilee na shida ile tumepata huko ni mingi. Kwa hivyo hii chama imeundwa, wenye wameunda ni sawa waunde. Itafika wakati watu watahama kwa hii chama ya Jubilee, Jubilee wapende wasipende.
Siku ya Jumatatu, msajili wa vyama vya kisiasa alitoa notisi ya kubuniwa kwa chama hicho na kuipatia nembo ya toroli, huku ikisemekana kuwa mrengo wa naibu rais Ruto unalenga kutumia chama hicho katika uchaguzi wa mwaka wa 2022. Vincent Oduor, NTV.